Mechi ya leo Yanga dhidi ya Pyramids kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Tupe siri kwanza.
Kwanza kabisa kwa jina naitwa Daud Yanga. Tumekuja jana hapa Mwanza kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Pyramids. Kwanza nawapenda watazamaji wa Kidani Star wafahamu kwamba sisi tunawakilisha nchi, kwa sababu kwanza kulikuwepo na timu nne ambazo zinashiriki hii michuano ya kimataifa. Kulikuwepo na KMC, kulikuwa na Azam FC, afu walikuwepo hao Menene FC pamoja na sisi Young Africans Sports Club, ambapo tumebaki sisi timu pekee ambayo tunapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi mimi nasema sisi kwa upande wetu mashabiki, kazi yetu 90% imeshakamilika kwa 90% ya nje ya uwanja. Sisi kama mashabiki, jambo la kwanza sisi tunahakikisha kuujaza kwanza huu uwanja wa CCM Kirumba, na nadhani wengi mnaona muonekano wa mapema hii asubuhi, mashabiki wamejitokeza kwa wingi na wengi tayari wana tiketi. Tunaanza kuingia uwanjani muda si mrefu, viwanja vikifunguliwa, tunaanza kufanya shughuli yetu ya kushangilia timu yetu.
Ukweli uko wapi kwamba mmetoka Dar es Salaam kuja Mwanza mmewakimbia Simba kwa sababu watakuja kuwazomea? Kuna ukweli wote kwenye hili?
Sisi hatuwezi kuikimbia timu yoyote kwa sababu Mwanza Yanga ni kama nyumbani, kwa sababu hata ukiangalia katika kikosi chetu cha Yanga wachezaji asilimia kubwa wametoka kanda ya Ziwa. Tukianzia Mechata Mnata katokea kanda ya Ziwa ambaye mkoa wa Mara Tarime huko. Ukija Kevin Undani ametokea hapo nyuma tu hapo kwao hapo ndani hapo karibia na CCM Kirumba. Mwisho Ngasa katokea hapa. Jacob Onyango katokea, Jacob Onyango ambaye ni daktari wa Yanga katokea Bunda hapo. Kwa hiyo asilimia kubwa kikosi chetu wachezaji wengi wametokea huko. Kwa hiyo sisi Yanga kama Yanga, Mwanza ni nyumbani, au tuseme kanda ya Ziwa ni nyumbani, na huu uwanja tuna historia. Kwanza tukija kuangalia hata kwenye idadi ya wanachama wengi zaidi wanatokea kanda ya Ziwa tofauti na mikoa mingine.
Ya, tuzungumzie juu ya swala zima la kikosi cha Young Africans. Maybin Kalengo atakuwepo majeruhi. Hili unazungumziaje?
Yanga ina kikosi kipana sana, kwa sababu tukianzia kwenye nafasi ya ushambuliaji, kila nafasi moja na wachezaji zaidi ya watatu mpaka wanne. Kwa hiyo ukizungumzia Maybin Kalengo nafasi yake, mimi naamini kuna watu ambao wapo wenye ambao wanaweza kuziba hiyo nafasi. Kuna mchezaji kama huyu Balaa Mapinduzi, mchezaji msomi Tanzania, mchezaji pekee mwenye elimu ya masters ya sheria. Kwa hiyo naye pia anaweza kaziba hata hiyo nafasi, japo yule ni kilaka, anacheza popote. Tukija nafasi ya ushambuliaji pale mbele wa kumalizia, kuna huyu David Falcao. Kuna Sydney ni washambuliaji ambao
Molinga pia kwa taarifa hatakuwepo.
atakuwepo. Wewe kama unajua hata kuwepo, mimi nasema tu njoo uwanjani utajua kama yupo au hayupo. Ila atacheza.
Kwa anacheza Molinga leo. Kwa sababu hana ile tunasema nini? ITC ya CAF.
ITC bwana, kwa kifupi mimi nasema hivi, kama unataka kumuona David Molinga wewe kata tiketi, njoo uwanjani utamwona David Molinga anafunga goli siku ya leo.
Ungekuwa wewe ndo Mwinyi Zahera, kikosi chako ungekipangaje leo?
Mimi siwezi kuwa Mwinyi Zahera kwa sababu yule ni mwalimu, mimi ni dereva mabasi. Unaona? Labda tu kusema mimi kwa kupendekeza mimi kikosi changu mimi ningepanga mchezaji yote ambaye amesajiliwa na Yanga, kwa sababu mimi naona wachezaji wote wanafaa kucheza hii mechi.
Au sio?
Ndio.
Nani mwingine anayotia maneno jamani? Frank, mambo vipi?
Bana Sapon.
Bwana, kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kuisupport Yanga. Safari ilikuwaje kwanza?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu safari kweli ni ngumu, kwa sababu ni masaa mengi tunatembea barabarani. Na ni kuna wenzetu walipata ajali, kwanza ni wape pole, na kwa kweli tumesikitika ile ajali, lakini mambo ya Mungu. Lakini niende kwenye pointi ya msingi ya mchezo wenyewe wa kesho wa leo, ni kwamba sisi mashabiki tumeshamaliza ya kwetu. Tumebakiza ya mwalimu na wachezaji. Lakini la mwisho ni waombe tu wale watani zetu pia waingie tu kwa wingi. Waingie kwa wingi kwa sababu ukiingia mara ukiingia kwanza wanatuchangia mapato. Sisi shida yetu ni hilo tu, waingie kwa wingi.
Kwa mnawakaribisha mashabiki wa Simba waje.
Waje kwa wingi tu, waje kwa wingi tu. Lakini wasivae jezi.
Wasivae jezi za Simba.
Kwa nini sasa usivae jezi wakati nyinyi mlikuwa mnavaa za Yanga wakati Simba anacheza wakati ule?
Hawana ushahidi huo, hawana ushahidi huo. Kwa sisi hatujavaa jezi hizo. Sisi.
Wavae za wapinzani wetu au wavae za Yanga au za timu ya taifa ndio tunaziruhusu ndani. Nyekundu yote hatuhitaji hizi ndani. Wasije wakatulaumu. Tuliyofanya Dar es Salaam tutayafanya na Mwanza. Hatuachie hapo. Kwa hiyo wajipange tu. Kama unajua jezi zao hizo nyekundu kama waganga wa kienyeji najua wakosagi huko. Wavae jezi za Yanga au jezi za wapinzani wetu. Tumemaliza. Hatuchezi na Simba hapo. Umeona? Watu wana timu zao nyumbani, hatuchezi na Manchester, tunacheza na nani? Tunacheza na wapinzani wetu. Basi tumemaliza. Basi tunaomba hilo tu.
Bwana, asante sana.